Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Moja ya voice ambayo nimeamua kukusogezea ni voice ya Ostaz Juma akiongea na mtaalamu ambaye anaishi South Africa. Ostaz Juma bana amekuja na kumuumbua Diamond Platnumz kuhusiana na ile nyumba yake aliyoinunua South Africa. Amekuja na kuongea na mtaalamu ambaye yupo South Africa na ametoa vigezo ambavyo vinaweza vikakufanya ununue nyumba South. Lakini Ostaz Juma aliandika kwanza ujumbe huu hapa kabla ya kukusogezea moja ya voice hiyo. Ujumbe huo ulianza kwa kuandika hivi: part 1. Hivi kwa nini Watanzania mnapenda sana kudanganywa kila siku na hamumuhoji Dynamo ambaye ni Diamond Platnumz? Kanunua nyumba South Africa kwa vigezo gani alivyonavyo? Ama mnafikiri kununua nyumba South Africa ni kama kutoa kiingilio cha Lamada na kwenda kushangaa wanavyoshikana shikana? Haya, msikilizeni mkazi wa South Africa kwa miaka mingi anavyotiririka, akaweka emoji za kucheka. Lakini moja ya voice hiyo imeonekana ni video ambayo Ostaz Juma bana akiwa anacheza, akiwa anaonyesha utundu wake wa kucheza, huku akiwa anaongea na huyo mtaalamu ambaye anakaa South Africa. Na sisi tukasema acha tukusogezee moja ya video hiyo na voice hiyo ambayo Ostaz Juma bana amekuwa akimkalia sana Diamond Platnumz na mpaka ameamua kutafuta mtaalamu ambaye anakaa South Africa ili atuthibitishie kuwa Diamond Platnumz ana kigezo cha kununua nyumba South. Tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini issue hii.
Uliza Dynamo ili anunue nyumba South Africa anatakiwa awe na nini na nini?
Ah. Hiyo inatakiwa na permit ya resident permit, yani ya kuishi huku, yani permanent resident. No, permanent resident. Ndio anaweza ku afu kuna karatasi atakiwa apewe sasa, inaitwaje ile? Kuna karatasi pale anatakiwa apewe na sasa watu wa ushuru. Yaani apewe awe na hiyo permanent, afu kuna karatasi moja nitakuulizia inaitwaje sio? Awe nayo hiyo ndio anaweza kanunua nyumba. Zaidi ya hiyo permanent hiyo kama ana, na anaweza apate ID ndio anaweza kanunua nyumba. Zaidi ya hapo huwezi kununua nyumba na pasipoti yako kibongo tu, iko tu umegonga muhuri ukanunua nyumba.
Sasa mbona anadanganya Watanzania kama ana nyumba South Africa? Kwa nini anapenda kudanganya huyu mtu?
Sasa hujui kama jamaa muongo, wewe unamjua jamaa muongo.
Ah, namjua vizuri, najua vizuri.
Wewe hujui kama jamaa muongo anataka kudanganya umma tu. Anasema ananunua ndege na helikopta ataileta mwaka uishi. Juzi anaujia anakuambia ndege sio ajenti, kamyausha Mnigeria, Mnigeria kwa ajenti. Wanigeria kwa madawa, Wanigeria kwa ajenti. Hasa Diamond anamiliki dola 700,000, dola milioni 7 kwenye yaani vitu vyote akiunganisha kuwepo na benki account yake. Ukigugo Diamond anamiliki dola milioni 7. Ukigugo ndege ni milioni 3 private jet, helikopta inauzwa 1.5 milioni dola. Ukipiga hesabu zote na milioni 4,500,000. Kwa anatakiwa auze mali zake zote na atakanunua na nani mali zake zote? Kwa hiyo mtu ananunua mali yake na akapata milioni 2 dola. Ndio sasa ndege ataweza kununua. Jamani, muongo sana. Nyumba ya Saudi katupigia picha ile nyumba ya kinje. Kapiga picha nje juzi, kuna nyumba alikuja huku, kuna director moja ya nyumba yake ndani na swimming pool. Oh, nimeongeza nyumba yangu sio na nini. Nyumba alituonyesha na nyumba nyingine tofauti. Simuona muongo jamaa yule. Hapa na kumwa Harmonize anakuambia oh, Harmonize kalipa la ndoa kuliko Rayvanny, Rayvanny kalipa hela nyingi. Yaani nataka muwekee Rayvanny kuweka juu mpaka leo Rayvanny yeye anashindwa kuondoka pale. Kuwa free. Amwachie, amuone Mnyakyusa alompanda kichwani. Atapomparua. Anashindwa kumwachia. Kaambia tu milioni mia ngapi? Mia tano, kapeleka 500, umekatalia toka 800, Rayvanny sasa nitasubiria miaka 2 mkataba wangu uishe.
Lakini baada ya kutazama video hiyo na voice ambayo alikuwa anaongea kwenye simu na mdau wake mkubwa kabisa akiwa nchini South Africa, kwa yeye anavyosema ameongea na mtu wa South na amekaa muda mrefu sana South, huyo jamaa ambaye alikuwa anaongea naye.
Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuongelea sakata hili kwenye uwanja wa komenti baada ya Ostaz Juma kuposti tu moja ya video hicho na voice hiyo ambayo inasikika hapo. Wadau wamekuja wakaongelea kwenye uwanja wa komenti, kila mmoja ameandika komenti yake, na sisi tutapitia komenti kama ifuatavyo. Naona wadau wamemkalia kooni Ostaz Juma, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ushazeeka fala wewe, unamponda Mondi ili upewe uchawa. Akaweka emoji za kucheka. Yaani wewe hautalamba hata ufanye nini. Tushawagundua kila mwenye njaa anakuja na staili yake ya kisenge ili alambe unga. Umechelewa mzee kikongwe, tushawashtukia. Wewe tukana uwezavyo tu, jua hatuhangaiki na mvuta kokoro. Rudi kwenu Msoma ukavue samaki, mjini pamekushinda. Umekuwa ostazi pia Clay boy wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, fanya kazi babu, chawa uchawa hauna maajabu. Fanya kazi babu, uchawa hauna maajabu. Huyu mwingine naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, mzee mgese sana huyu da, olewa basi na huyo Diamond. Mzee mgese sana huyu, olewa basi na huyo Diamond Platnumz. Huyu hapa mwingine naye alishuka kwenye uwanja wa komenti akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, utaishia hayo hayo, wengine wanasonga mbele, maskini we, huruma baba zima ovyo. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, we mzee umezeeka vibaya sana, umejaa na wivu. Kama ulishindwa kutengeneza ukiwa kijana, sasa hivi umekata upepo, tulia, unajitia aibu. Oh, ostazi bana, kama ulishindwa kutengeneza ukiwa bado kijana, tulia, unajitia aibu. Huyu hapa mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, unawasha tu hapo, bora Diamond angekutia ili utulie. Oh, eti unawashwa tu hapo. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, nadhani nimekusogezea issue hiyo ambayo Diamond Platnumz na Ostaz Juma anaingia katika migongano ya hapa na pale, sijui imekuweje. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa.